Ni katika heka heka za maadhimisho ya siku ya mazingira duniani ambayo inaadhimishwa kila tarehe 5 ya mwezi wa 6 kila mwaka tokea mwaka 1974, ambayo kitaifa kwa Zanzibar inafanyika kisiwani Pemba, lakini Zanzibar nzima kila wilaya inaadhimisha kiaina yake. Leo tupo Garagara hapa kwa ajili ya lengo hilo la usafishaji wa mazingira. Kauli mbiu ya mwaka huu ni dunia yote ni moja. Hii ni Sajuki Online TV, mimi ni Sabra Salum Haris. Tafadhali ungana nami mwanzo hadi mwisho ili kupata kuona jinsi gani shughuli hizi za usafishaji wa mazingira zinaendelea maeneo hapa ya Magharibi A. Mtazamaji wa Sajuki Online TV, tukiendelea na suala hili la usafishaji, tumefika sasa katika maeneo ya Kimara Jitokeze. Tunaona hapa ni jinsi gani wananchi wanaondoa majaa ambayo sio rasmi, na sasa tukaungane na sheha wa shehia hii tumuone anasemaje kuhusiana na suala hili la majaa sio rasmi ambayo yanaendelea katika eneo lake.
Leo tumefika hapa kwa ajili ya kuhamisha majaa ambayo yalikuwa sio rasmi. Na hili jaa awali lilikuwa linatumika kwa kuchimbwa mchanga. Sasa kutokana na kuchimba mchanga ikaonekana kwamba wametumia fursa ya kuweza kumwaga taka zao. Sasa ili jaa limeendelea mpaka sasa hivi limekuwa. Sasa leo tumeona ni vyema kuja kuondosha jaa hili ambalo sio rasmi.
Kwa niaba ya wafanyakazi wa Manispaa Magharibi A, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa tupo katika shehia ya Mwembe Mchomeke. Tumekuja kuondosha hili jaa lililokuwa sio rasmi katika siku hii adhimu ambayo tumo katika miongoni mwa siku za kusherehekea siku za mazingira. Tumekuta hili jaa ni jaa la zamani ambalo limeanzishwa kwa si katika hali iliyokuwa sio rasmi. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaendelea kusafisha hapa pamoja na wananchi kwa ujumla na kuomba uchukue nafasi hii japo ndogo ili tunakuelekea kwengine upate kuwashukuru, na kabla yake niombe Mstahiki Meya kwanza aseme kidogo alafu na akupe nafasi wewe. Karibu Mstahiki Meya.
Niwapongeze sana kwa kuadhimisha siku hii ya mazingira katika eneo hili. Bado tunaendelea na usafi, lakini hapa tumeanzia tukuondoa hili jaa ambalo sio rasmi. Niwashukuru kwa kujitokeza, lakini pia kwa kutunga mkono sisi kama Baraza la Manispaa kufanya usafi huu. Niwashukuru zaidi wananchi kwa sababu swala la usafi inamaanisha kwamba si la manispaa peke yake, bali ni la wananchi wote pamoja na mazingira ambayo tuzunguka. Niwashukuru, lakini tuendelee kufanya usafi katika siku zote ambazo zinaendelea, lakini hasa kwa siku ya leo tunaadhimisha katika eneo hili, tutaendelea mazingira. Baada ya kusema hayo, mkuu wa wilaya nikukaribishe kuzungumza machache ambayo
Kwa kuamua leo kwa pamoja kuja kuondosha jaa hili ambalo si rasmi. Mimi ninachotaka kutoa wito kwenu, isiwe kila siku tunakuja kuondosha majaa yaliyokuwa si rasmi, haipendezi. Sasa niwaombe sana sheha, mjumbe wa sheha katika eneo hili la Mwembe Mchomeke, pamoja na wale wenye dhima ya kuzoa takataka, eneo hili kuanzia leo tunaondosha jaa liwe na ulinzi, na manispaa imeshakubali kwamba pelekeni vijana wawili ili wapewe dhamana ya kulinda eneo hili. Tukimkuta mtu yoyote anamwaga taka katika eneo hili, tuna kanuni zetu za usafi, za kanuni za papo kwa papo. Imefika wakati manispaa kanuni zile zitumike vizuri ili kuepusha majaa kama haya. Majaa haya hayana ulazima. Utaratibu tumeweka, manispaa umeweka utaratibu mzuri wa maeneo ambayo yawekwe taka ili ziweze kuchukuliwa. Sasa tukiendelea kila sehemu watu wanatupa tu taka hivi, itakuwa kila siku sisi kazi yetu kuja kuondoshia watu taka, wao wanakuja wanarembea mataka wanaondoka. Mambo haya hayakubaliki tena. Na kwa sababu sheria tunazo, kanuni tunazo, tutumie kanuni, mkurugenzi.
Mtazamaji wa Sajuki Online TV, kwa siku ya leo tunatamatisha hapa maeneo ya Mtopepo. Heko kwa mkuu wa wilaya wa Magharibi A Mheshimiwa Susan Peter Kunambi, kiukweli ameupiga mwingi katika maadhimisho haya ya siku ya mazingira duniani. Sajuki Online TV kwa siku ya leo hatuna la ziada. Shukrani zangu za dhati kwa mpiga picha Bi Mkubwa Haji Hassan. Mimi ni Sabra Salum Haris, nikutakie siku njema. Kwa heri.